Baba mzazi, baba mzazi, baba, baba mzazi, baba. Mimi naitwa Mzee Lawena Nsonda. Watanzania wengi wanaita baba mzazi, baba, baba. Kwa kweli jina hili limekuwa maarufu sana kutokana na ushauri wa redio mbalimbali ambazo nilikuwa nikitoa ushauri, hususan redio ya kwanza kabisa ilikuwa kwenye ushauri Radio Free Africa. Lakini katika swala zima la salamu mimi nimeanza mwaka 1989 kupitia Radio Tanzania Dar es Salaam RTD. Tulikuwa tunanunua kadi pale Mbeya, zinasoma, tunatuma posta, basi zinasoma Dar es Salaam. Kipindi cha asubuhi cha Jambo, Jambo asubuhi, lakini kipindi cha mchana, kipindi cha shambani, kile shambani shambani kuna mazao bora shambani, aya twendeni shambani, basi kadi zinasoma pale. Lakini pia kulikuwa na kipindi cha Lala Unono usiku. Baada ya kutoka Radio Tanzania Dar es Salaam RTD, basi ikaja Radio Free Africa. Hasa Radio Free Africa kukawa kuna watu wanakuwa na matatizo mbalimbali. Hapo ndipo ambapo nikaanza kuwa na washauri, na ili mshauri mtu apate faraja lazima umbembeleze. Basi ndipo nilikuwa naambia, oh, mama yangu mzazi, mama, mama, mama mzazi, mama, tatizo lako limekwisha kuanzia leo, mama mzazi, mama. Kama mwanaume vivyo hivyo, oh, baba yangu mzazi, baba. Basi mtu anapata nini? Faraja. Kwa kuwa nimepatana na mtu ambaye ananifariji. Unajua mtu unapomfariji au kumbembeleza haitakiwi kumfokea. Unamwambia, wewe vipi? Kwani umeumwa nini? Sio nini nini? Hapana. Wewe usimbembeleze. Oh, yani tatizo lake ulivae husika wewe. Basi ile ikampelekea kuweza kuwa mtu maarufu, lakini na kuweza kusikika kupitia ile baba mzazi. Lakini kuna mtangazaji mmoja yuko pale Radio Tanzania Dar es Salaam, no, anaitwaje sasa kwa saizi? Anaitwa Dijaro Walungu. Mimi ndio nilimrekodia ile jingo. Alinikuta pale Mikocheni, nilikuwa nimekwenda radio moja inaitwa Radio Maria Tanzania, akanifuata kule Mikocheni, basi akanirekodi. Nikamrekodia baba mzazi, baba Dijaro Walungu, baba, baba unapendeza ukiwa ndani ya mitambo baba. Au mtu akikosa swali sasa, baba mzazi, swali la unakosa baba, Dijaro Walungu mchape viboko baba, baba. Kama ni mwanamke, mama mzazi, mama, swali la unakosa mama, mama mzazi, Dijaro Walungu mchape viboko huyo mama, mama. Basi viboko vinachapa pale. Kwa hiyo ikatokea nikawa nini maarufu sana pia kupitia vipindi hivyo. Lakini nashukuru kwamba pia Dijaro Walungu akapata umaarufu kama sio Afrika na duniani kwa ujumla, akanapata tuzo. Na naye kila kienda sehemu lazima atoe sifa zangu kwamba hili jina la baba mzazi, sababu naye pia wanamuita baba mzazi sasa. Lakini sio hivyo tu, Tanzania nzima saizi kuna magari ukienda Morogoro imeandikwa baba mzazi. Kuna rafiki yangu mmoja tu Deo alienda Zanzibar, akakuta kuna gari Fuso imeandikwa baba mzazi baba. Unaona? Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba heshima, lakini mwanzilishi wake wa hii baba mzazi baba ni mimi Mzee Lawena Nsonda, niko Makongo Chunya. Nafurahi sana watu wanapokuwa wananiiga na huwa napenda. Wengine wanasema washtaki hao wanakuigiliza jina lako, naambia hapana. Ndio maana Mwalimu Nyerere alifanya vizuri. Kwa hiyo watu wanaigiliza sasa sauti ya Mwalimu Nyerere. Kama nilikuwa nafanya vibaya wasingeigiza sauti yake. Kwa hiyo hata mimi sababu nimefanya vizuri na watu wananifurahia hivyo, basi acha tu kila mtu afanye hivyo. Kwa hiyo kila sehemu nashukuru saizi watu wengi wakizaa watoto wanaitwa kina Lawena Nsonda, lakini wenye maduka mbalimbali wanaita nenda kwa duka la Lawena. Yaani kila vijiji, yani kila sehemu kuna duka la Lawena. Kwa nini duka la Lawena? Kama unajibidisha kwenye kazi, unajituma kwenye kazi na unafanya kazi kwa bidii, unachangamkia wateja, basi wanasema huyu anafanya kama Lawena. Kwa hiyo anabadilishwa jina sasa kwenye duka la Lawena. Hii ni kuonyesha heshima kubwa ambayo Watanzania wamenipatia na kwamba tunaweza kushirikiana vizuri na watu, na hizi bidii wananiongezea kwamba tufanye kazi zaidi na zaidi. Baba mzazi, baba.
Unadhani kibiashara limekusaidia jina hili au unawaambia nini wadau?
Kwa kweli nashukuru Mungu kwamba kupitia jina hili la baba mzazi nimepata sifa nyingi, na hata katika biashara zangu zimekuwa zikienda vizuri, kwa sababu watu wanasema twende kwenye duka la baba mzazi. Mfano juzi walikuja watu kutoka Mwanza, ni maitio wa makampuni ya migodi. Sasa tumefika Makongo, sasa hapa Makongo sisi ndio anakaa baba mzazi Lawena Nsonda, hebu twende tukafanye tukamsalimia. Walipofika pale, waliponikuta, wengi sana walishangaa kwamba walijua kwamba Lawena Nsonda ni mzee sana. Na wakashangaa kwamba sisi tulikuwa tunakusikiza redioni wakati sisi watoto wadogo, mpaka sasa sisi tumeonekana tumekuwa wakubwa, afu unaonekana bado kijana. Au wewe ni mtoto wa mzee Lawena, sio Lawena, sio Lawena mwenyewe? Nikamwambia mimi ndio Lawena mwenyewe. Na wale watu hawakukubali, walishangaa, walikataa kabisa. Mwisho wakasema kwamba nashukuru kuniona, na wakasema wakati wako shuleni wanasoma walikuwa wanaamshana kwa njia hii kwenye mabweni. Mmoja anaita Lawena Nsonda, mwingine anaitikia baba mzazi, basi wanaamka kwanza kusoma. Sasa wakasema tulijua mzee Lawena kwanza tutamkuta mweusi afu mrefu, Afu amezeeka balaa, hadi shingo imefanya nini? Imeinama chini. Alafu hapa kwa sababu pana linundu, lile linundu lina mvimvi. Wakaniambia kwa nini wewe hujachakaa wala uzeeke? Nikamwambia kwanza mimi na mheshimu Mungu, Mungu kwanza, mengine baadaye. Lakini pili, sinywi pombe, sivuti sigara, nazingatia afya. Kwa hiyo wakafurahi sana watu, wakasema basi uendelee kudumu. Wakafurahi na wakaniungusha pale vitu na tukapiga nao picha, wakaondoka. Kwa hiyo hiyo unaonyesha jinsi gani ambavyo watu walikuwa wananifurahia. Lakini sababu na hapo, ndugu mtangazaji, kupitia jina hili maarufu nilishaitwa Ikulu Dar es Salaam, nikakaa na rais, nikala naye chakula cha mchana, akafurahi tu, tukaongea. Lakini bungeni Dodoma nilishaitwa pale na nilipewa heshima ya kukaa VIP, na baadaye tukala chakula na spika wa bunge. Hiyo yote ni heshima, unaona. Lakini nashukuru pia hata hapa shuleni kwangu wakuu wa mikoa, mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye sasa Mheshimiwa mbunge Zuberi Homera alikuja kunitembelea. Lakini kwa siku moja walikuja wakuu wa mikoa wawili, mkuu wa mkoa wa Songwe na mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Beno Malisa, wakaja kunisalimia na kunitembelea. Sasa ina maana yote haya kwanza ni Mungu mwenyewe kuweza kuweka ukuu wake na utukufu katika shule yetu, lakini pia ni jinsi gani ambavyo mimi pia nachukuliana na watu na jina ambalo watu wanakuwa wanafurahia kwamba tumtembelee baba mzazi baba. Kuachana na hao watu wengi sana wamenitembelea, maafisa mbalimbali, viongozi, na nashukuru Mungu kwamba mambo yanakuwa ni mazuri zaidi na zaidi baba mzazi.
Naam, kwenye masuala ya ndoa umekuwa ukisikika sana ukiwashauri watu juu ya masuala ya ndoa. Hebu kwa kifupi unawaambia nini wanandoa?
Unajua ndugu mtangazaji, ni kwamba kwanza watu huwa wanashangaa, maana mimi mpaka sasa kwenye ndoa na mke wangu tuna miaka 28 kwenye ndoa. Sasa watu wanasema umekaje ukaje miaka yote hiyo, sisi ndoa zinashindwa kukaa, zinavunjika. Ni kitu ninachotaka kuambia, mkishaingia kwenye ndoa kuna vitu fulani ambavyo inatakiwa ujifanye uone. Namba moja, kwanza ufumbe macho. Namba mbili, uzibe masikio. Namba tatu, uweke maji mdomoni. Nikisema hivyo ni kwamba kuto kufumba macho ni kwamba uache kuangalia tena mambo yanayoendelea duniani. Kama kuna warembo, warembo wanazaliwa kila siku. Siku moja nilisafiri mimi kwenda mikoa mitano, majiji matano ya Tanzania, nilipewa ofa hii na redio. Ukienda mkoa huu unakutana na wadada wazuri, ukienda huko wadada wazuri zaidi, ukienda huko wadada wazuri zaidi. Sasa nikaona kumbe hii itawashauri wa Tanzania ni kuridhika na mke wako ambaye uko naye. Hiyo namba moja, ndio kufumba macho. Namba mbili, kuweka maji mdomoni ni kwamba haitakiwi kusema sema. Mke wako amekosea kidogo unasema, au mume wako amekosea unasema. Vitu vingine weka maji mdomoni ili mambo yapite. Namba tatu, ziba masikio. Ukishaoa au kuolewa utasema na watu wengi kwamba amelishwa dawa, sio amefanya kitu gani na nini. Basi unakuta kwamba ukisikia maneno mengi ya watu, mke wako amefanya hivi na hivi, utavunja ndoa. Na ndio maana sasa, ndugu mtangazaji, unakuta kwamba siku moja nilitoa kisa kimoja hiki. Kuna jamaa mmoja yeye alikuwa ameoa mke. Baada ya kuoa mke alikuwa anamsifia sana mke wake. Ah, mke wangu wewe mzuri. Mke wake naye akawa anamtania mume wake sana sana, wewe tunza hela tu. Hela zikisha mimi naondoka. Basi akawa anataniana, anataniana, inaenda hivyo inaenda hivyo. Sasa siku moja huyu mwanamke akapata tatizo la kuungua na gesi. Gesi ilimchoma usoni. Sura ilikuwa mbaya, ilibabuka, macho yalikuwa yamejififia, meno yako nje sababu nyama ya ngozi imejitoa na vitu mbalimbali visio vibaki vidogo. Yule mama alilia sana kwamba bwanake mama alikuwa amesafiri kwenda nchi za nje. Alilia sana kwamba mume wangu ananisifia kwa uzuri. Akiniona nilivyokuwa mbaya namna hii ataniacha. Bora nijiue. Bora ninywe sumu tu. Lakini yule mwanaume aliporudi kutoka safari zake alikuja ameletwa na watu na anatembelea fimbo. Mke wake akamuuliza, mume wangu, mbona nilivyo? Akaanza kulia. Mbona nilivyoharibika? Akasema hapana, sikuoni mume wangu, mke wangu, mimi nimepata changamoto ya jicho, ya macho, nikiwa kule kuna watu walimwagia tindikali, macho yangu hayaoni. Sasa mimi ni kipofu. Ha, kwa hiyo nilivyoharibika hivyo nione? Sema sikuoni kabisa. Wewe ndo mtu amenileta, hata kufika tu nyumbani hapa nimeshindwa kufika nyumbani. Sasa hivi sioni. Kwa hiyo yule mke aliishi na mume wake kwa muda wa miaka 10, akimsaidia kama kipofu, akimpeleka chooni, kumvalisha nguo, kuendesha gari yeye mwenyewe. Na yule mwanamke alikuwa na furaha kabisa, anaishi vizuri kwamba mume wangu anione jinsi ilivyo mbaya, kwa sababu kama endapo angeniona basi inawezekana angeniacha. Kwa hiyo aliishi kama miaka 10. Bahati mbaya yule mwanamke aliweza kupoteza maisha wakati anajifungua, maana alikuwa na watoto kama watatu wanne hivyo. Sasa basi, siku ya msiba watu wengi walilia sana. Unajua kwa nini walilia? Walilia kwa sababu ya kumuonea huruma yule mwanaume, kwamba ni nani atakayeweza kumhudumia sasa yule mwanaume.
Sababu ameshakuwa kipofu, nani atakayempeleka chooni? Nani atakayemlisha chakula? Nani atakayemsindikiza kila sehemu katika miradi anayofanya? Nani atakaye? Kwa hiyo watu walilia kwa kumuonea huruma yule mwanaume. Wakati ameshatoka mazishini, ndipo yule mwanaume akawaambia, jamani, nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu ulioonyesha, huruma zenu nimeziona, Mungu awabariki sana. Mimi ni mzima wa afya njema. Nimekaa, nimedumu kwa miaka 10 nikijifanya kuwa kipofu ili mke wangu asijisikie vibaya. Endapo mke wangu angeona kwamba nimemtambua ubaya wake jinsi alivyo, angekufa kabla hata mwaka mmoja tu angekuwa ameshakufa, kwa sababu alikuwa anasema tajiua. Kwa hiyo nimejifanya kipofu ili nimfurahishe mke wangu. Unaona ndugu mtangazaji? Kwa hiyo yule watu wengi walishangaa. Wasema wewe si kipofu wewe? Asema hapana, wewe ni fulani, umevaa shati la blue, wewe ni fulani. Watu wengi wakashangaa, wakampongeza sana kwa ujasiri alioweza kufanya. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni vidogo vidogo vinaweza vikaimarisha ndoa na kuweza kuwa mambo mazuri. Lakini kuna dada mmoja siku moja alilalamika kwamba mume wake anachelewa kurudi nyumbani. Baada ya kumfuatilia yule mume wake, ikaonekana yule mume ni mpenzi wa mpira, lakini sasa hakumuonyesha mke wake anapomuoa kwa muda wa mwaka mzima, alikuwa anakaa naye ndani. Sasa imefika mwaka mzima anaanza kwenda kuangalia mpira. Hiyo ni makosa kwa wanandoa. Kama wewe ni mpenzi wa mpira, siku hiyo hiyo umemuoa mke wako, wewe siku hiyo hiyo nenda kuangalia mpira. Mke wako atajua, kumbe mume wangu bwana ni mpenzi wa nini? Wa mpira. Kwa hiyo kama kuna mpira wa usiku saa 8, nenda siku hiyo hiyo tu. Lakini nilijaribu kutatua ile tatizo lake, nikamwambia mke wake aanze kuongozana na mume wake kwenye mpira. Na kwa sababu mwanamke sio mpenzi wa mpira, akifika kule akawa analala kwenye magoti ya mume wake. Kwa hiyo mume sasa ilibidi abadilike kuto kuangalia mpira tena ya usiku, kwa sababu imekuwa kero kwa nani? Kwa mke wake. Ndoa ikawa iko vizuri. Kwa hiyo vitu mbalimbali vya kusamehe, lakini wanasema kitaalamu kila baada ya dakika 5 mwanamke anasahau kama anapendwa. Kwa hiyo kila baada ya dakika 5 mwambie mke wako, mke wangu nakupenda sana. Hivyo tu ni vitu vidogo vinaweza vikasababisha ndoa kukaa kwa muda mrefu na kudumu. Lakini ukiachana na hapo, kanuni ya ndoa ni kuizingatia. Mume mpende mke wako, mke mtii mume wako. Kama magari, gari la petroli ukiweka diesel litakufa na litatembea. Gari la diesel ukiweka petroli itakufa na wala litatembea. Kwa hiyo kufuata zile kanuni tu, basi ndio inakaa muda mrefu na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mimi ningependa kuambia wazazi watujaribishe waone jinsi gani ambavyo shule yetu ya Holland inavyofanya vizuri, na wawalete watoto wao waone watoto wanavyobadilika kuwa na tabia nzuri. Nikisema hivi, kuna mzazi mmoja huwa anapenda kutoa ushuhuda. Alikuja huyu mzazi anatokea Mbarali kule. Akasema mtoto wake alikuwa na tabia ya udokozi sana ya wizi. Akasema hata kuficha hela wapi atazikuta tu. Lakini baada ya kuja ule ni miezi mitatu tu alivyorudi nyumbani, wale wakaona zile hela hazipotei. Wakamtegeshea mtoto kuweka hela chumbani kwao kama shilingi 10,000. Mtoto akasema, mama, hela hizi hapa umeziweka vibaya, zilichukueni. Wakati mara kwanza alikuwa anaiba. Wakaona labda ni 10,000, wakaweka 2,000, ile karudi, wakaweka 1,000 karudi, wakaweka machelechere. Yule mtoto alienda kuambia wazazi wake, jamani wazazi, mwe mnajaribu kutunza fedha kwenye akaunti za benki, kwa sababu kuweka hela ovyo ovyo mtapoteza, tutashindwa kusoma ada. Kwa hiyo wazazi pia waliweza kushangaa sana. Kwa hiyo niseme kwamba kwa namna moja au nyingine, ndugu mtangazaji, wazazi wengi wameleta watoto shuleni kwetu kwa sababu watoto wanabadilika kuwa na tabia nzuri, endapo walikuwa walikotoka walikuwa na tabia mbaya. Bila shaka hata mwenyewe umeona watoto ukiwasalimia wanavyoitikia kwa heshima kabisa, wenyewe wanasalimia kwa heshima. Hii ni kuonyesha jinsi gani ambavyo hapa shuleni kwetu tumewatengeneza watoto kwa katika maadili mazuri. Lakini shuleni hapa tuna huduma ya maji masaa 24. Tuna visima viwili tulivyotoboa bahari, viko viwili. Kimoja kwa ajili ya mambo ya ujenzi na garden, lakini kingine kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo na maji hayana chumvi na mpaka tunawahudumia wananchi. Hiyo namba moja. Namba mbili, tuna umeme aina tatu. Tuna umeme wa generator, mashine kubwa tunayo pale, umeme wa TANESCO na umeme wa solar. Lakini pia tuna ulinzi wa kampuni. Sitataja jina, tulikuwa naitangaza hiyo kampuni. Tuna ulinzi wa kampuni ambao masaa 24 wako katika mageti na wanakuwa na silaha kuhakikisha usalama wa watoto. Kama unavyojua watoto kuwalea ni kazi, kwa sababu wazazi wanakuwa wamelala nyumbani, sisi kwa tulali, tuna deal na watoto kuhakikisha watoto wako salama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kwa kweli mambo yanakwenda vizuri zaidi zaidi. Kwa hiyo rai yangu kwa wazazi waweze kuleta watoto watujaribishe, waone jinsi gani ambavyo kwa kweli mambo ni mazuri zaidi na zaidi, baba mzazi.
Na kwa mtu ambaye haijui Makongolosi shule uelekeo uko wapi, na mwisho utataja namba za simu kwa mtu ambaye atahitaji kumleta mtoto hapa.
Asante. Shule yetu sisi iko mamlaka mji mdogo Makongolosi, ni kilomita kama 115 hivi kutoka jijini Mbeya mpaka hapa Makongolosi. Barabara ni ya lami kabisa na shule yetu iko barabarani, barabara kuelekea Rupatikatinga.
Kwa maulizo zaidi unaweza kuniuliza kwa kupiga simu, namba zangu ziko kama tatu hivi. Ya kwanza ni 0767 0767 314 944, 0767 314 944. Ingine unabadilisha tu code number, unaweka 0784 alafu mbele zile zile 314 974, 0784 314 944. Lakini kuna namba nyingine ya mtandao wa Halotel yenyewe ni 0629 15 90 80, 0629 15 90 80. Lakini ukiingia kwenye YouTube ukaandika Lawena Nsonda Official utaniona, lakini pia TikTok ukiandika Lawena Nsonda Baba Mzazi, hapo ndio tutakapoona mandhari ya shule, watoto wanaofurahi, paredi, watoto wanaosafisha na ndege kuelekea Dar es Salaam, sababu huwezi amini hakuna shule ambayo imewahi kuwasafisha watoto kwa ndege darasa zima kwenda Dar es Salaam na kurudi kwa ndege. Lakini pia hamna shule ambayo watoto wanakula kuku. Shule nzima zote zaidi ya watoto wa mia ngapi wanakula kuku shule nzima na pilau na juisi na nini. Ni uone ule ni upendo, kwa sababu mimi nachojivunia kwamba fedha ninazozipata zitumike hapa hapa tena shuleni, kwa sababu kuleta watoto wafurahie maisha, ndugu mtangazaji. Lakini pia ada zetu, wazazi wengi wamekuwa wakishangaa kwamba ada ni nafuu sana. Kwa nini baba mzazi ada nafuu? Nawaambia hapana, sitaki kuwaumiza wazazi na hii sio biashara. Tunasaidiana na serikali ili kuhakikisha kwamba tunakomboa watoto waweze kupata elimu nzuri zaidi na zaidi. Baba mzazi, baba.